Bless each and everyone so that we can leave this house today blessed. And Father, we ask for your Holy Spirit to lead us throughout the session, for we ask trusting and believing in the name of Jesus Christ we do pray. Amen.
Mungu atukuzwe, Mungu tuimbe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Amen. Wimbo mwingine ni nambari 143. Baba sina sasa hivi basi. Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijaze mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu Alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Mjambo kanisa. Kwa wakati huu tutasimama na song number 46 tukiongozwa na chorister.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pale palipo heri niweko kila siku. Miguuni pake Yesu, akumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili nionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
1 Samuel chapter 7 verse 12. Then Samuel took a stone and set it between Mizpeh and Shen, and called the name of it Ebenezer, saying, Hitherto hath the Lord helped us. 1 Samuel 7:12. Then Samuel took a stone and set it between Mizpeh and Shen, and called the name of it Ebenezer, saying, Hitherto hath the Lord helped us. May we pray. Our Father and our God, is another opportunity you've granted us to come and worship you this evening. As we are going to listen to your word, Father God, may you give us a listening ear so that we may understand and come closer to you. Also, your servant, as he is going to speak, May speak the words that comes from you. For we pray, trust and believing in Jesus' name. Amen. Hamjambo tena. Tunashukuru kwa wakati huu. It is another opportunity we are going to welcome our speaker. Pamoja na mimi, wangapi tuna welcome speaker? Karibu sana. Kabla ya speaker, na ningependa kwaya ikuje kwa wimbo moja. Church choir for one song.
Mwokozi anazidi kwangu kuwa mwema mno kuliko vyote vya dunia na vya mbinguni, kuliko mafikara niliyo nayo yote, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima. Hatujajua bado, hatujajua bado, bado yote ya Mwokozi, yote, yote ya Mwokozi, utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Nilipoona ulegevu mwingi rohoni, yu karibu kunituliza taabuni mwangu. Mwokozi huyu nampenda, unifariji, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima. Hatujajua bado, hatujajua bado, bado yote ya Mwokozi, yote, yote ya Mwokozi, utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Naona yanipasa kumsifu Mwokozi aliyeng'aa kuliko nyota zote usiku, aliyeniridhisha hamu zangu rohoni, huzidi kuwa tamu kwangu mimi daima. Hatujajua bado, hatujajua bado, bado yote ya Mwokozi, yote, yote ya Mwokozi, utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Hatujajua bado, hatujajua bado, bado yote ya Mwokozi, yote, yote ya Mwokozi, utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni. Utamu wake wote, utamu wake wote tutaona mbinguni.
Asante sana. Now may I take this opportunity to welcome our speaker. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena jioni ya leo kutupatia nafasi kuja hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye Mungu wa kweli, na nitumie nafasi kuwakaribisha wote wale wanaofuatilia online na wale ambao wako hapa. Mungu awabariki sana. Sasa kichwa cha somo leo kinasema Refocus on God's power. Refocus on God's power. Jana tulikuwa tunaangalia God's glory. God's glory. Refocus on the glory of God. Leo tunaangalia refocus on God's power. Power. Sasa fungu ni ile ambalo msomaji wetu ametusomea pale. Anasema ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezer. Eben-Ezer, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu saa imefika tulisikie neno lako. Tufundishe Bwana, tukuelewe. Sema nasi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Sema nasi Bwana, kwa kuwa watumishi wako tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Amen. Sasa jana tumefika mahali tukaangalia kwamba yule mkwewe Eli akapata taarifa kwamba mume wake pamoja na shemeji yake wameuawa katika vita. Akapata taarifa kwamba baba mkwe wake amevunjika shingo, amefariki. Lakini haikuishia hapo, akapata na taarifa nyingine tena, taarifa ambayo ilimfanya moyo wake uwe na huzuni. Maana maandiko yanasema wanawake waliokuwa wamemzunguka mahali pale wakamwambia, jikaze, umezaa mtoto mwanamume, jipe moyo. Yeye hakuangalia kwamba amezaa mtoto mwenye fahari katika Israeli. Yeye hakuangalia kwamba amepata mtoto mwanamume. Hakuwa na fahari yoyote kwamba amezaa. Aliposikia taarifa hiyo, anasema akajikaza, maana uchungu ulikuwa umemshika, akajikaza akazaa mtoto. Alipokwisha kuzaa, maandiko anasema akamuita jina lake Ikabod, kumaanisha kwamba utukufu umeondoka katika Israeli. Maana yule mwanamke hakuona fahari ya maisha haya wakati utukufu wa Bwana umeondoka katika Israeli. Hakuona fahari ya kuzaa mtoto mwanamume wakati utukufu umeondoka. Hakuwa na raha kwamba aendelee kuishi wakati Bwana ameliacha taifa. Kwake haikuwa na maana. Haikuwa na maana. Kwa hiyo hiyo mwanamke akafa. Sasa maandiko yanaeleza, anasema Wafilisti walipokuwa wamechukua lile sanduku wakafurahia kweli. Mwanzoni Wafilisti walikuwa wanaogopa, maana waliposikia sanduku limekuja katika kambi ya Israeli, waliposikia sanduku limekuja pale, Waisraeli walipopaza sauti, pakatokea mvumo katika kambi ya Israeli. Wafilisti wakasema, ole wetu, nani atakaye tuokoa na miungu hii hodari? Wewe sikiliza, sikiliza, hata shetani anajua Mungu wako ni Mungu hodari. Yaani wewe unajidharau, yaani wewe unajiona wa kawaida, yaani wewe unajichukulia poa, lakini hata shetani anajua kwamba Mungu wako ni Mungu hodari, sio Mungu wa kawaida. Kwa hiyo as you walk, tembea ukiwa na ujasiri, ukijua kwamba Mungu wako ni Mungu hodari, maana hata shetani anajua hivyo.
Yaani ni hivi, wewe hapo ndo unajidharau tu, lakini wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na shetani anajua. Hapa kuna watu kweli? Mwazini, leta zile 100 100. Leta zile 100 100. Wale Wafilisti wanasemaje? Wale Wafilisti wanasema hivi, wanasema ni nani atakaye tuokoa na miungu hii namna gani hodari? Kwa maana kwamba hata Wafilisti pamoja na kwamba wana miungu yao, pamoja na kwamba ni wapagani, pamoja na kwamba wanaabudu miungu isiyokuwa na uwezo, lakini hata wao wenyewe wanajua katika mioyo yao kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu hodari. Na ndio nataka nikwambie, hata maadui zako wanajua Mungu wako ni Mungu hodari. Hata wachawi wanajua Mungu wako ni Mungu hodari. Hata wale wasiokuwa Wakristo wanajua Mungu wa Wakristo ni Mungu hodari. Kwa hiyo tembea kifua mbele ukijua Mungu wako ni Mungu hodari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako ni Mungu hodari. Wafilisti wakasema, nani atakayetuokoa? Akatokea jamaa mmoja pale, nahisi atakuwa alikuwa anatokea kule Gath. Gath, mnajua Gath ndio alikuwa anatokea yule Goliath. Ninajaribu kutafakari katika akili yangu kwamba inawezekana alikuwa mrefu kuliko mimi, pande la mtu limejaa mikono na kifua kikubwa hivi. Nikasema, enyi Wafilisti, jitieni moyo, jitieni moyo, mjitie moyo, kwa sababu hatuko tayari kwenda kuwa watumwa wa Waebrania kama wao walivyo watumwa kwetu. Mkishindwa katika hii vita, tumeshakuwa watumwa. Kwa hiyo jivikeni nguvu mkapigane kiume. Hayo maneno yakawaelea wale Wafilisti, wakasema hatuwezi kuwa watumwa wa Waebrania, pamoja na kwamba Mungu wao ni Mungu hodari, lakini twendeni tukapigane hivyo hivyo. Hiyo inamaanisha kwamba pamoja na kwamba shetani anajua atashindwa vita, lakini anajaribu kupigana. Kwa maneno mengine ni kwamba pamoja na kwamba adui anajua kwamba wewe Mungu wako ni Mungu hodari, lakini hakati tamaa kwenye kupigana. Kwa hiyo atakupiganisha vita pamoja na kwamba anajua Mungu wako ni Mungu hodari. Kwa maneno mengine, usije ukalala kwa sababu Mungu wako ni Mungu hodari, maana shetani haachi kupigana pamoja na kwamba anajua Mungu wako ni Mungu hodari. Kwa maneno mengine kwamba hiyo inakufanya wewe uwe conscious muda wote, kwa sababu shetani hataacha kupiganisha vita. Basi wakaenda, walipoenda kule vita vikapiganwa, Waisraeli wakapigwa, sanduku likaenda, wakafurahia sana. Mwanzoni waliogopa, lakini safari walipokuwa wameshinda vita sasa, hata wakuwa wanaogopa. Wakachukua lile sanduku, wakasema sasa ili sanduku tufanyeje? Wapagani walikuwa wanaabudu miungu mingi. Wafilisti walikuwa wanaabudu miungu mingi. Wafilisti walikuwa na miji mitano. Miji mitano. Mojawapo ni Gaza. Hii Gaza mnayoisikia hii Gaza, mojawapo ni Gaza. Ulikuwa ni mji wa Wafilisti zamani. By the way, hata lile neno Palestine lilitolewa tu pia kutoka kwenye neno Philistines. Wale wa Roma ndio wanalitamka Palestine, lakini neno Philistine. Na Waroma walibadilisha lile jina la Israeli lote, walibadilisha lile jina la Israeli lote, maana Waroma walikuwa wanataka kufuta kabisa uwepo wa Waisraeli, uwepo wa Wayahudi, wakaita Aelia Capitolina miaka hiyo. Unaona? Kwa hiyo ikafahamika ile nchi kama Palestine, lakini ni nchi ile ya Israeli. Lakini Gaza ulikuwa ni mji wa Wafilisti tangu zamani. Gaza. Mji mwingine wa Filisti ulikuwa Ashdod. Ashdod. Sasa kwenye huu mji wa Ashdod huu ndio palikuwa na hekalu la Mungu anaitwa Dagon. Mungu Dagon, a god like fish.
Yaani kwenye kichwa chake hapa juu yule Dagon kwenye kichwa chake pamekaa namna hii, pamekaa namna hii. Mmeshaona ile kofia anayovaa yule askofu wa Roma, huku juu imekaa namna hii. Sasa Mungu Dagon pale juu ya kichwa chake pamekaa namna hiyo, alafu hapa mbele ana sura ya mtu, alafu huu mwili mwingine wote huku it's like a fish. Ni kama mnavyoona mermaids, wale sema mermaids wale, jinsi alivyokaa. Huku anakuwa na sehemu ya mtu, alafu huku anakuwa na sehemu ya samaki. Sasa huyo ndo Dagon, ndio alivyokuwa anafanana na Dagon. Unaona? Sasa palikuwa na hekalu la Dagon katika huu mji wa Ashdod ili kumheshimu Dagon, na kwa sababu wao wanaabudu miungu mingi, wakaamua kuchukua sanduku ambalo wanajua ni sanduku la Mungu wa Israeli. Wanajua kwamba hilo sanduku ndio linawakilisha uwepo wa Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wakachukua lile sanduku wakalipeleka katika ile nyumba ya Dagon. Walipolipeleka katika nyumba ya Dagon wakaliweka pale ndani, maana walitaka wamwabudu Dagon pamoja na Mungu wa Israeli. Wakasahau Mungu wa Israeli haabudiwi pamoja na miungu mingine. Akiwa Mungu wa Israeli anaabudiwa, basi hataabudiwa na miungu mingine. Ni mara mia Mungu wa Israeli asiabudiwe ikiwa ibada hiyo itahitaji aabudiwe na miungu mingine. Maana andiko linasema katika kitabu kile cha Kutoka pale, anasema kwa maana katika Kumbukumbu la Torati pale 6 mstari wa kwanza anasema, sikiliza e Israeli, kwa maana Mungu wetu ni Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau, na nisiseme kama wakasahau, niseme walikuwa hawajui, hawakujua kwamba Mungu wa Israeli ibada yake anaabudiwa yeye na yeye peke yake. Wao wakaweka sasa lile sanduku kwenye nyumba ya Dagon. Walipoliweka pale bwana, wakaenda kulala. Waliporudi asubuhi, wale mashehe priests wale wakaja wakakuta Dagon mungu wake yule mungu Dagon yule ameanguka mbele ya lile sanduku. Ameanguka pale. Wakasema hapa tusije tukapata aibu. Wakamrudishia, wakamchukua, wakampandisha tena, wakamrudisha, wakamweka pale mahali pake. Wakaenda. Kesho yake walipokuja wakakuta ndo kavunjika kabisa na kichwa kimekatika na vidole. Wakasema hapa hapa kuna shida, hapa. Hapa kuna shida. Sasa jana niliwaambia ile nukuu ya Ellen pale ilikuwa inasema mara nyingi Mungu anaweza kuwatumia maadui zetu kutuadhibu, lakini akimaliza anawaadhibu wale maadui mara mbili. Sema kumbuka hiyo nukuu. Sasa ilikuwa ni saa ya Mungu kuwaadhibu Wafilisti. Alishamalizana na Waisraeli kule, sasa ilikuwa ni saa ya kuwaadhibu Wafilisti. Majipu yakaanza kutokea kwa watu. Mungu aliwapiga mapigo makuu. Majipu yakatokea, watu wakawa wanaugua majipu, yani wanakuwa na homa, majipu yanatembea, yani yako kwenye mwili wote. Watu wakawa na homa wakalia. Maandiko yanasema kilio chao kikafika wapi? Mbinguni. Wakatoa lile sanduku pale kulipeleka tena mji mwingine, wale watu nao wakapigwa mapigo makuu. Walipopeleka tena kwenye mji mwingine tena, wale watu wakasema hapana, msililete huko, hatutaki. Hatutaki. Sisi hatutaki tena tugombane na Mungu wa Israeli, hatutaki. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hilo sanduku kaende nalo huko, sisi huko hatutaki. Sasa baadaye wakaitana sasa wale mashehe. Wakaitana. Fuatana nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza pale. Nataka tusome pale uone. Nataka tusome pale uone. Umefika pale Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasema basi hilo sanduku la Bwana lilikuwa katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7. Muda wa miezi 7. Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi, diviners na waaguzi, wakasema tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake. Nao wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu, lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa. Hivyo mtapona, tena mtafunuliwa ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu.
Ndipo wakauliza, na hayo matoleo ya kosa yatakuwa namna gani hayo tutakayompelekea? Nao wakajibu, na yawe majipu ya dhahabu matano na panya wa dhahabu watano, sawasawa na idadi ya mashehe wa Filisti, kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe wenu. Kwa hiyo baada ya kuwa mapigo yamewalemea, Mungu amewaadhibu Wafilisti, wakatafuta namna ya kujiponya na mkono wa Mungu, maana anasema ulikuwa ni mzito juu yao. Mkono ulikuwa mzito juu yao. Wakawaita wauguzi, wakawaita mashehe, wakawaita watu wa dini wale, waambia jamani, tufanyeje? Tuambie namna ya kufanya. Wakawaelekeza namna ya kufanya kwa heshima ya juu, kwa heshima ya juu ya Kifilisti. Wakamheshimu Mungu wa Israeli kwa heshima ya juu kabisa ya Kifilisti. Tena wanasema mtakapopeleka hilo sanduku msilipeleke bure, pelekeni na sadaka ya kosa. Kosa gani? Kosa la kulichukua sanduku la Mungu wa Israeli kutoka mahali pake. Pelekeni na sadaka ya kosa. Kwa hiyo nilikuwa nasoma katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, nikagundua kitu kimoja hapa, nataka nikusomee. Patriarchs and Prophets, chapter ni ya 57, ukurasa ni 587. 587. Anasema hivi, 587. Anasema these wise men, anaposema wise men ni hao Wafilisti hao. Anasema these wise men acknowledged a mysterious power accompanying the ark, a power which they had no wisdom to meet. Yet they did not counsel the people to turn from their idolatry to serve the Lord. They still hated the God of Israel, though compelled by overwhelming judgments to submit to his authority. Thus sinners, sikiliza hapo, hapo nataka usikilize hapo. Anasema thus sinners may be convinced by judgments of God that it is in vain to contend against him. They may be compelled to submit to his power, while at heart they rebel against his control. Such submission, sikiliza kwa makini hapo, such submission cannot save the sinner. The heart must be yielded to God, must be subdued by divine grace before man's repentance can be accepted. Hiyo nairudia. Anasema hivi, the heart must be yielded to God, must be subdued by divine grace before man's repentance can be accepted. Yani, toba haiwezi kukubalika. Mungu hawezi kukubali toba ukiwa moyo wa mwenye dhambi bado haujasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu. Wale Wafilisti wale, pamoja na kwamba walijua kwamba wanapaswa kulirudisha sanduku la Bwana mahali pake, lakini mioyo yao ilikuwa bado haijasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo dhambi yao, pamoja na kwamba Mungu aliondoa hukumu zake, lakini dhambi yao haikusamehewa. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao haikusalimishwa kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo inatufundisha nini? Hiyo inatuambia tu watu wa KNH hapa pamoja na wale wengine wote kwamba toba haiwezi kukubaliwa ukiwa moyo wako bado haujasalimishwa kwa mapenzi ya Mungu. Ni mpaka moyo wako na akili zako na ufahamu wako usalimishwe kwa mapenzi ya Mungu, ndio utakapoomba toba ikubalike mbele za Mungu. Ikubalike mbele za Mungu. Na tena anasema every blessing spoke to them of the giver, but they were indifferent to his love. Hawakujali upendo wake.
The forbearance of God was very great toward the children of men. But when they stubbornly persisted in their impenitence, he removed from them his protecting hand. They refused to listen to the voice of God in his created works. Narudia tena. Narudia tena. They refused to listen to the voice of God in his created works and in the warnings, in the counsels and reproofs of his word. And thus he was forced to speak to them through judgments. Yaani anasema hivi, kuna wakati Mungu huwa anaongea na watoto wake kupitia baraka ambazo amewapatia katika maisha yao. Lakini haishii tu hapo, anazungumza na sisi kupitia uumbaji, jinsi miti ilivyo, jinsi milima ilivyo, jinsi ndege walivyo, jinsi bahari na maziwa yalivyo. Anatumia created works kuongea na sisi. Lakini si tu hivyo, anasema anatumia mashauri, counsels, anatumia mashauri, anatumia mahubiri kama haya, anatumia maonyo, reproofs, anatumia maonyo. Lakini si tu hivyo, anatumia hata neno lake kuongea na sisi. Lakini mwenye dhambi asipomwelewa Mungu, asiposikia sauti ya Mungu kupitia kazi zake, kupitia maonyo yake, kupitia neno lake, kupitia watumishi wake, kupitia mahubiri kama haya, mwenye dhambi akikataa kuisikia sauti ya Mungu, anasema Mungu analazimika kutumia hukumu ili watu waisikie sauti yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna wakati Mungu amelazimika kutumia hukumu katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu haukusikia sauti yake kupitia neno lake. Jioni ya leo nawaambia, epukeni hukumu za Mungu kwa kuisikia sauti yake kupitia neno lake. Epukeni hukumu za Mungu kwa kuisikia sauti yake kupitia kazi zake za uumbaji. Epukeni hukumu za Mungu kupitia mashauri yake. Epukeni hukumu za Mungu kupitia neno lake. Epukeni hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisubirie Mungu atumie nguvu. Usisubirie Mungu atumie hukumu zake, mapigo yake kama Wafilisti. Mungu alilazimika kutumia majipu, Mungu alilazimika kutumia magonjwa, Mungu alilazimika kutumia homa, akatumia nguvu ili waisikie sauti yake, wakalirudisha sanduku la Bwana. Sasa hata sisi leo pia inawezekana Mungu ametumia nguvu wakati angeweza kutumia neno lake ukasikia na ukaelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walisubiria Mungu atumie nguvu. Wamisri walisubiria Mungu atumie nguvu. Mnawakumbuka Wamisri? Mungu alimtuma Musa akamwambia tu, waruhusu watu wangu waende kufanya nini? Kuniabudu. Farao akafanya nini? Akakataa kusikia sauti ya Mungu. Politely. It was just a polite warning. A calling kwamba waachie watu wangu waende kunitumikia. Akasema Mungu ni nani? Huyo Bwana ni nani hata niwaachie Waisraeli? Alipokataa kuisikia sauti ya neno la mtumishi wa Mungu, Mungu akalazimika kutumia mapigo. Mungu akatumia mpaka mapigo ya kuua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Kwa sababu Mungu alilazimika kutumia mapigo. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuisikia sauti yake iliyokuwa kwa mtumishi wake Musa. Mimi nakutahadharisheni jioni ya leo, isikieni sauti ya Mungu, muepuke mapigo yake. Na tena katika siku hizi za mwisho anasemaje? Anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, msije mkapokea mapigo yake. Narudia tena. Anasema hivi, tokeni kwake enyi watu wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatusii kwa upole, anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Naam, msishiriki nini? Msishiriki dhambi zake, ili iweje? Msije mkapokea mapigo yake. Hiyo ni Ufunuo 18 mstari wa 4. Hebu mmoja asome pale. We have to read it. Mmoja asome pale. Ufunuo 18:4. Ufunuo 18:4. We have to read it. Ufunuo 18 mstari wa 4. 18 Ufunuo mstari wa 4. Soma pale. Yes.
And I heard another voice from heaven, saying, "Come out of her, my people, let you share in her sins, and let you receive in her plagues."
Umeona? Anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki nini? Wala msipokee nini? Jioni ya leo Mungu anatuita, anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msije mkapokea mapigo yake. Okay. Basi lile sanduku Wafilisti wakaelekezwa namna ya kufanya. Sitakuwa na muda mrefu wa kuelezea hapo namna waliokuwa wameambiwa kufanya, lakini waambiwa watengeneze gari, wachukue ng'ombe wawili ambao bado wananyonyesha, ambao wanakamuliwa, wananyonyesha, wakatengeneza lile gari ambalo halijatumika bado, wakaambiwa watengeneze, wachukue na lile sanduku waweke pale, wachukue ile majipu matano ya dhahabu pamoja na wale panya buku wale watano wa dhahabu waweke pale na sadaka ya kosa lao. Alafu wakasema hivi, wakasema haya mambo tunataka tujihakikishie, hawa ng'ombe mtakapowaachia walivuta hili gari, likienda moja kwa moja mpaka liende Israeli bila kuongozwa na mtu yeyote, tutajua kwamba mkono wa Bwana Mungu wa Israeli ndio umeyafanya haya mambo. Lakini ikitokea wale ng'ombe wameenda pengine popote tu pale, basi tunajua kwamba haya tu ni majaliwa tu ya maisha haya, ni mambo ya kawaida tu. Sasa wakaweka lile, wakaenda. Lilipoenda wale ng'ombe wakaenda straight. Mama wetu anasema malaika asiyeonekana alikuwa na wale ng'ombe akiwaongoza mpaka Israeli. Kwa hiyo kwa macho ya kawaida wale Wafilisti waliona ni ng'ombe wanaenda wenyewe, lakini anasema malaika asiyeonekana aliwaongoza wale ng'ombe mpaka katika mipaka ya Israeli. Wakafika mahali panaitwa kwenye mipaka ya Israeli. Ngoja nikusomee mahali panaitwa Beth Shemesh. Beth Shemesh, panaitwa Beth Shemesh. Hasa anasema palikuwa na watu wakivuna ngano, wakainua macho yao wakaliona sanduku, wakafurahi sana kuliona. Basi wakaenda pale, wakasimama pale katika lile gari, wakalichukua lile sanduku. Sasa yako mambo mengi yalifanyika pale, kulikuwa na jiwe la madhabahu liko pale, wakalishusha wakaliweka pale. Basi waliwaita Walawi, wakaja wakalichukua wakaliweka pale na kadhalika. Sasa kitu kimoja kikatokea. Kitu kimoja kikatokea. Wale watu wa Beth Shemesh ni kana kwamba wakawa wamesahau maagizo ya Bwana, au kwamba labda walichukulia poa maagizo ya Bwana, wakaanza kutafuta kulichungulia lile sanduku mule ndani linaonekanaje, wakati Mungu maelekezo yake alikuwa amesema hata Mlawi wa kawaida. Kumbuka lile sanduku lilikuwa linahudumiwa na Walawi kutoka katika nyumba ya Wakohath, kwa maana walikuwa makuhani. Lakini Mlawi mwingine yote yule ambaye alikuwa sio Mkohath, alikuwa, maandiko yanasema hata tu kulitazama hivi, to gaze upon it hivi, hakuruhusiwa, maana ilikuwa na vifuniko vyake, ilikuwa linafunikwa hivi. Sasa vile vifuniko vilikuwa vikiondolewa, hata Mlawi wa kawaida hangepaswa kulitazama hivi. Na sio tu hivyo, hata kuhani wa kawaida hangepaswa kulitazama, maana lilikuwa linatazamwa na kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Hao watu wakachukulia poa, wakaenda kuchungulia hivi. Maandiko yanasema walipigwa pale watu 70 wakafa. Ngoja nikusomee hapa statistics hapa. Haya, anasema katika mstari wa 19 sura ya 6, anasema basi Bwana aliwapiga baadhi ya watu wa Beth Shemesh kwa sababu wamechungulia ndani ya hilo sanduku la Bwana, wapata watu 70 na watu 50,000, watu 50,000. Nao watu wakalalamika kwa kuwa Bwana amewapiga watu kwa uwaji mkuu. Hii Biblia hii ukiacha hizi, ukisikia translation hizi za Kiingereza, hizi ni translation tu za Kiingereza wanazitoa kwenye baadhi ya tafsiri zingine. Kuna tafsiri zinaitwa Syriac, kuna tafsiri zinaitwa Arabic, kuna tafsiri zinaitwa Chaldee, ziko tafsiri mbalimbali. Pale mwanzoni kabisa pale wakati Biblia zinaanza kutafsiriwa hapo, Palikuwa na tafsiri mbalimbali zilikuwa zinatafsiriwa kwenda kwenye lugha mbalimbali. Sasa kuna tafsiri nyingine inaitwa Septuagint. Hiyo na yenyewe ilikuwa ni tafsiri ambayo walikuwa wanatoa Kigiriki kwenda Kiebrania. Sasa hii tafsiri ya Syriac and Arabic, wao wanasema Bwana aliwaua watu siku ile 5,070. 5,070 wanapofanya tafsiri ya hili fungu hapa. Wanasema Bwana aliua watu 5,070 siku ile. Lakini Chaldee wao wanasema Bwana aliua watu 70, akaua tena wengine, akaua wengine tena 50,000. 50,000. Lakini Septuagint yenyewe inasema Bwana aliua watu 70, akaua na wengine tena 50,000. Lakini pana mwandishi mwanahistoria anaitwa Josephus. Josephus anasema Bwana aliua watu 70 peke yake. Watu 70, yani 1 2 3 30 40 50 70. Hiyo aliua watu 70 peke yake. Sasa maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema na hao watu wa Beth Shemesh wakasema, ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana huyu Mungu mtakatifu? Naye atapanda kwenda kwa nani kutoka kwetu? Unaona, hawa watu wakamlaumu Mungu kwa kuwa watu wao wameuawa kwa sababu walichungulia ndani ya sanduku la Bwana, jambo ambalo hawakupaswa kulifanya kwa sababu Mungu alikuwa ameagiza wasifanye hivyo. Wakamlaumu Bwana. Wakamlaumu Bwana. Wakamlaumu Bwana. Sasa nikaa na tafakari leo tu, nikaa na tafakari hili jambo. Nikaa na tafakari hili jambo. Nasema hawa watu si ni wao ndo waliokosea. Walipokosea Mungu amewapiga wale waliochungulia. Lakini imekuwaje hawajatafakari makosa yao kwamba ni wao waliokosea, badala yake wanamlaumu Bwana kwa matokeo ya makosa yao. Nikasema hili jambo halijaishia kwa wana wa Israeli peke yake. Hili jambo hata kwetu lipo. Hata kwetu lipo. Yako mambo ambayo Bwana ameyakataza. Ameyakataza. Yako mambo ambayo Bwana ameyaelekeza, maelekezo yake yako wazi. Lakini watu leo wanaacha kufuata yale maelekezo, wanakataa kwa makusudi au wanavunja huku wakijua, alafu matokeo yake yanapokuja watu wanamlaumu Mungu. Mungu amesema hivi, msifungiwe nira na wasioamini. Ni wangapi miongoni mwa Waadventista leo ambao wanakwenda kufungiwa nira na wasioamini? Wanaacha kuoana na watu wa imani, wanakwenda kuoana na watu ambao Mungu amesema msifungiwe nira pamoja nao. Matokeo yake ndoa inapokuwa ngumu, wanamlaumu Mungu wakati wao kwa mara ya kwanza ndio wamekosea kufuata utaratibu. Mungu amesema watu wasinywe pombe. Watu wanakunywa pombe wakiugua figo, wakiugua ini, wakapata shida, wakati mwingine wakafa, wanamlaumu Mungu, lakini wanasahau kwamba ni wao ndio walikosea mara ya kwanza kwa kwenda kunywa pombe. Watu wanavuta sigara, alafu wakipata kansa ya mapafu wanamlaumu Mungu, wakati wanasahau wao walikosea mara ya kwanza kwa kwenda kuvuta sigara. Watu wanakwenda wanafanya zinaa, wakipata ukimwi wanamlaumu Mungu kwa kupata ukimwi, wakati wanasahau kwa mara ya kwanza walikosea wakavunja amri inayosema usizini. Yaani Mungu amekataza mambo fulani katika maisha, watu wanakosea, wanakwenda wanafanya hali wakijua, alafu baada ya hapo matokeo yake wanamlaumu Mungu, wakati wao wanasahau walikosea kwa mara ya kwanza. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, anasema rudisheni zaka kamili ghalani. Na ameeleza, anasema mmelaaniwa, naam, taifa lote hili. Kwa nini? Kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu. Watu wanajua wanapaswa kurudisha zaka, wanapaswa kurudisha kutoa sadaka, lakini wanaacha kufanya hivyo. Mungu anasema ukila zaka unapata laana. Laana zinapowapata watu wanamlaumu Mungu, wakati wanasahau wao wamemuibia Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau wamemuibia Mungu. Watu wanaenda wanatukana wachungaji, wakati mwingine wanawapiga wachungaji. Laana zinapowapata wanamlaumu Mungu. Watu wanatukana wazazi wao, watu wanatelekeza wake zao, watu wanakataa kuheshimu waume zao. Laana zinapowapata wanakuja kumlaumu Mungu, wakati wanasahau walikuwa na wajibu wa kuwaheshimu waume zao, walikuwa na wajibu wa kuwapenda wake zao. Watu wanatelekeza watoto wao, watoto wanapata shida, alafu laana zinapowapata wanageuka, wanaanza kumlaumu Mungu, wanasahau kwamba ulikuwa wajibu wao kuwatunza watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mwambie jirani yako, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo Ellen White anasema watu wanapokataa kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake, Mungu analazimika kutumia hukumu zake ili waweze kuisikia sauti yake. Basi Waisraeli kama taifa wakaendelea katika uasi wao kwa muda mrefu, wakawa wanaabudu sanamu. Matokeo yake wakajikuta wako chini ya utawala wa Wafilisti kwa muda mrefu. Maandiko yanasema, yale yote anasema karibu kwa miaka 20 walikuwa wanatawaliwa nao Wafilisti. 20 years. Sasa baadaye Samueli akaanza kuzunguka kijiji baada ya kijiji, mji baada ya mji, anajaribu kutafuta kuirudisha mioyo ya Waisraeli kwa Mungu wao. Na mimi nataka nikwambie zile jitihada za Samueli hazikuwa za bure, zilizaa matunda. Samueli akawashauri katika 7:3 pale, katika 7:3 pale, kitabu cha Samueli wa kwanza 7:3 pale, Samueli akawashauri, akawaambiaje? Akawaambia, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote. Hii fungu ni la muhimu sana, nataka tulisome wote pale. Nataka tulisome wote pale. Basi Samueli akawaambia nyumba ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu mingapi? Yote. Basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye namna gani? Peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya nani? Ya Wafilisti. Sasa wakati nasoma hapo nikakutana na nukuu ya Ellen White akielezea jambo hilo, akielezea jambo hilo, akielezea jambo hilo. Akawa anasema hivi, Mama White anasema, after suffering the oppression of their enemies for 20 years, the Israelites mourned after the Lord. Samuel counseled them, if you do return unto the Lord with all your hearts, then put away the strange gods and Asheroth from among you, and prepare your hearts unto the Lord, and serve him only. Mama White anasema, here we see that practical piety, heart religion, was taught in the day of Samuel as taught by Christ when he was upon the earth. Without the grace of Christ, the outward forms of religion were valueless To ancient Israel. They are the same to modern Israel. There's a need today of such a revival of true heart religion as was experienced by ancient Israel. Repentance is the first step that must be taken by all who will return to God. No one can do this work for another. We must individually, narudia, we must individually humble our souls before God and put away our idols. When we have done all that we can do, the Lord will manifest to us his salvation. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, anasema dini ya ndani ya moyo, dini ya ndani ya moyo ilifundishwa wakati wa Samueli, na Yesu akairudia tena dini ya moyoni. Yesu alirudia tena dini ya moyoni, dini ya moyoni. Maana Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu, watamuona Mungu. Kwa dini ya moyoni ilifundishwa na Samueli. Samueli alikuwa hataki watu wamheshimu Mungu hivi tu kwa outward forms of religion. No, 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 no. Anataka watu wa dini ya ndani ya moyo. Neno la Mungu likae ndani ya mioyo ya watu. Watu wamjue Mungu ndani ya mioyo yao. Wasiwe tu na zile outward forms of religion, lakini ndani ya moyo Mungu hayupo. Na anasema kazi hiyo haitafanywa na mtu mwingine, ni wewe peke yako. Ni wewe mwenyewe. We must individually humble our souls before God and put away our idols. Dini ya moyo. Wako watu wengine ambao wamefikiria kwa kutoa labda sadaka za ujenzi ndio kwamba watapata kibali machoni pa Bwana. Mungu anataka moyo wako kabla ya hizo vitu vingine vyote. Watu wengine unakuta wanawahi shule ya Sabato saa 2 wameshafika, lakini ndani ya mioyo yao bado wana idols ambazo wamezishikilia. Ndani ya mioyo yao hawana Mungu, lakini wanaweza kuperform vizuri outward forms of religion. Wana perform vizuri sana, ni walimu wa shule ya Sabato, ni waimba kwaya, ni wapiga kinanda, yani wanafanya yale matendo ya kidini, lakini ndani ya mioyo yao hakuna Mungu, hakuna. Hapa maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema we must individually humble our souls and put away our idols. Hapo anasema ndio God will manifest to us his salvation. Bila kufanya hivyo wokovu wa Mungu hautaonekana. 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 Kwa hiyo Samueli akawaendea watu, akawafundisha dini ya moyoni. Baada ya kuwafundisha dini ya moyoni, sasa siku moja maandiko yanaeleza watu wakaitana wote, wakakutana mahali panaitwa Mispa. Tunapokwenda kumaliza, watu wakaitana wote. Baada ya kuwa Samueli amewaambia wale Waisraeli, watu wakaitana, wakachukua yale maashtoreth yote wakayatoa, wakachukua yale mabaali yote wakayatoa, wakayaondoa. Andiko linashuhudia linasema wakamtumikia Bwana peke yake. Kama haitoshi, wakakusanyika Waisraeli wote pale Mispa. Walipokusanyika, anasema watu wakainua mikono yao wakakia, wakasema tumemfanyia Bwana dhambi. Wakasema tumemfanyia Bwana dhambi kabisa. Samueli akawaamua watu huko, wakakiri makosa yao, wakatubu dhambi zao. Sasa kwa sababu mkutano ulikuwa ni mkubwa sana, Wafilisti wakapata habari, wakasema hawa wana Israeli wanafanya nini? Wanafanya uasi, wanataka kuasi mamlaka yetu. Wakachukua jeshi wawafate pale sasa waende kuwapiga. Sasa wakati wana wa Israeli wanafanya toba, Samueli amechukua kafara ile, anataka kumfanyia Bwana sadaka ya kuteketezwa. Jeshi la Wafilisti likatokea. We bwana we. Jeshi la Wafilisti likatokea. Hivi mnajua, ngoja niwasogelee karibu. Ngoja niwasogelee karibu.
Hivi mnajua mpaka wakati huo hapakuwa na watu wenye nguvu za kijeshi zaidi ya Wafilisti. Mpaka wakati huu katika ulimwengu uliokuwa unajulikana zamani, huo wa Mashariki ya Kati, maana ndio ulikuwa ulimwengu uliokuwa unajulikana zamani, civilized world ndio ilikuwa hiyo. Sasa mpaka wakati huo sio Israeli, sio Wakalidayo, sio Wamisri, sio taifa jingine lolote pale waliokuwa na nguvu ya kijeshi zaidi ya Wafilisti. Na tunaposema nguvu ya kijeshi ni kwa sababu Wafilisti wao ndio watu wa kwanza kuanza kuforge silaha za chuma, kwa maana ya magari yale yanayokimbizwa na farasi, yale magari Wafilisti kwa mara ya kwanza wao ndio wameanza kuyaforge, kutengeneza haya magari. Kwa walikuwa na magari ya chuma, magari ya farasi. Kwa walikuwa na nguvu za kijeshi za hatari. Na hata baadaye kule Daudi alipokuja kuwashinda, Daudi aliwashinda Wafilisti kwa sababu kwanza Daudi mwenyewe alikwenda kujifunza kwa Wafilisti namna ya kutengeneza hayo magari. Hiyo teknolojia Daudi aliitoa kwa Wafilisti. Kwa mpaka wakati huu hapakuwa na taifa lina nguvu ya kijeshi kuliko Wafilisti. Sasa hivi wana wa Israeli wako hapa, wanamlilia Bwana, wanatubu dhambi zao, wanasema Bwana, tumekukosea, tusamehe kabisa, utuwie radhi. Samueli yuko pale anawaamua watu. Wafilisti wakajipanga kweli, usiache kutuombea kwa Bwana Mungu ili atuokoe nao Wafilisti. Anasema Samueli, usiache kumlilia Mungu ili atuokoe nao Wafilisti. Samueli, usiache kuomba, tuombee kwa Bwana Mungu ili atuokoe nao Wafilisti, maana sasa sisi hatuna cha kufanya. Ni kama mtu wa pili tena katika mkutano, naye akasikika akisema, Samueli, tuombee kwa Bwana Mungu, usiache kumlilia. Mara ghafla mkutano wote ukaitikia kwa pamoja, wakasema, Samueli, tuombee kwa Bwana Mungu ili atuokoe na hao Wafilisti. Watu wakalia sana, watu wakalia sana. Samueli akachukua ile sadaka, akamchinja, akamweka katika madhabahu, akamteketeza. Sadaka yote, haikubakia chochote, akamteketeza. Nikaa najifunza neno moja hapa, nasema hawa watu walikuwa wanaona hatari inakuja, lakini maandiko yanasema wakasema Samueli, usiache kuomba. Twende taratibu hapo, twende taratibu hapo. Yaani hatari inakuja, lakini hawa watu wanatangaza, wanasema usiache kuomba. Si kama unanielewa pale. Yaani hatari imekuja, lakini watu wanasema Samueli, usiache kuomba, usiache kumlilia Bwana. Yaani hiyo mimi kitu imenifundisha sana leo wakati natafakari, nikagundua kumbe hatupaswi kuacha kuomba hata kama tumo katikati ya hatari. Hatari ya Wafilisti ilikuwa inakuja, inakuja kabisa, ni hiyo. Hebu ngoja nikusomee hilo fungu hapo. Ngoja nikusomee hilo fungu. Njoo hapo kwenye hiyo Samueli 7 hapo. Samueli hapo 7. Mstari wa 8. 7:8 pale. 7:8 pale.
It says, so the children of Israel said to Samuel, "Do not cease to cry out to the Lord our God for us, that he may save us from the hand of the Philistines."
Basi. Umesikia anachokisema hapo? Anasema Samueli, usiache kufanya nini? Samueli, usiache kuomba. Ni kweli Wafilisti wanakuja, lakini Samueli, usiache kuomba. Kama ningekuwa nakusogelea ningekwambia hivi, ningekwambia hata kama hatari ipo karibu kiasi gani, usiache kuomba. Usiache kuomba. Even when the danger is so close, do not cease to cry out unto God. Usiache. Usiache kabisa. Hata kama upo katikati ya ugonjwa, unaona kabisa ugonjwa ni mkubwa, unaona kabisa ugonjwa hauwezekani, lakini anasema usiache kuomba. Hata kama upo katikati ya depression, usiache kuomba.
Hata kama ndoa yako inasumbua sana sasa, hauelewani kabisa na mke wako, hauelewani kabisa na mkeo, anasema usiache kuomba. Hata kama watoto wanasumbua kabisa, wanasumbua kabisa, hawaeleweki, usiache kuomba. Hata kama uchumi wako umekuwa mgumu sana, maisha yamekuwa magumu sana, chakula hakipatikani kama zamani, yani mambo yameharibika, fedha haipatikani, kila kitu kimekwenda mrama, anasema usiache kuomba. Hata kama mchumba wako amekuacha, amekimbia, amekwenda kwa mtu mwingine, anasema usiache kuomba. Hata kama umetelekezwa, anasema usiache kuomba. Hata kama upo katikati ya misiba, anasema usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Never cease to pray unto God so that you may be saved. Unajua kwa maneno mengine ni nini? Kwa maneno mengine ni kusema hivi, kuna wakati hatari ilikusogelea, lakini kwa sababu uliacha kuomba ndio maana iliingia. Hatari ni kawaida, sikiliza, ni kawaida ya hatari kusogea katika maisha. Ni kawaida ya uchumi kusumbua sumbua, ni kawaida. Ni kawaida ya roho ya mauti kusumbua, ni kawaida. Ila itaingia ndani ukiacha kuomba. Kuna mtu hajaelewa pale. Nasema hivi, ni kawaida hatari katika maisha, ni kawaida hatari, ni kawaida hatari huwa zinakuja. Yaani hivi, shetani huwa anajaribu, shetani huwa anakuja anagonga, anakuja, anasogea, shetani huwa anakuja. Lakini hawezi kuingia ndani ikiwa utaomba. Yesu aliwaambia wanafunzi hivi, sikilizeni. Yesu aliwaambia hivi, alisema hivi, ombeni ili kwamba msiingie wapi? Kwa maneno mengine ni kwamba kumbe majaribu huwa yanakuja yanaingia, sisi huwa tunaingia majaribuni kwa sababu tuliacha kufanya nini? Yesu anasema ombeni ili kwamba msifanye nini? Msiingie majaribuni. Kwa hiyo kumbe watu ambao hawaombi huwa wanaingia majaribuni. Wale Waisraeli wanamwambia yule Samueli, usiache kuomba hata kama hatari inakuja. Na mimi nawaambia jioni ya leo, usiache kuomba hata kama hatari inakuja. Hata kama umeuona ugonjwa na umekuja kabisa hivi, usiache kuomba. Hata kama unasumbuliwa na wachawi, usiache kuomba, wachawi hawataingia. Hata kama unasumbuliwa na uchumi, uchumi ni kawaida yake kusumbua duniani, lakini wewe huo uchumi hautaendelea kusumbua ikiwa utaomba. The problem ni kwamba we pray but then we cease to pray. That's the problem. Ila mimi nakutangazia jioni ya leo, do not cease to pray even when the danger is so close. Never cease to pray. Hivi mnakumbuka Yesu kifo kilikuwa kimemsogelea kabisa, mnakumbuka? Yesu kifo kilikuwa kimemsogelea kabisa, lakini Yesu akawa anasemaje? Alienda kufanya nini? Alienda kuomba. Wewe changamoto yako ni kwamba kifo kimekusogelea kabisa, ila umeacha kuomba. That's the problem. That's the problem. Yaani hivyo tu. Maisha yameharibika kabisa, lakini umeacha kuomba. Hiyo mimi nimejifunza sana. Sitaacha kuomba tena. Sitaacha kuomba tena. Nimegundua kumbe tunatakiwa kuomba hata kama tumo katikati ya matatizo. Yaani tumo katikati ya matatizo kabisa, lakini endelea kuomba hivyo hivyo. Umo katikati ya matatizo, wakati mwingine haujisikii kabisa kuomba. Yaani unaona kushuka kitandani, unaona kushuka kitandani uende pale chini upige magoti na nakwambia hivi, hata usiposhuka kitandani, pale pale kitandani, pale pale kitandani, never cease to pray. Just on your bed. Hapo hapo usiache kuomba. Hapo hapo. Hata kama uko kwenye gari linasafiri linakwenda, usifikirie kwamba kuomba eti mpaka ufumbe macho alafu upige magoti na nini hivi. No, pale pale kwenye siti ya gari na umefumbua macho hivi, pale pale omba. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale omba. Pale pale omba. Changamoto yako wewe umeacha kufanya nini? Umeacha kuomba. Ndio maana matatizo yamefanya nini? Wewe hebu jaribu kuanza kuomba each and every now, uone kama matatizo yataingia. Hayataingia. Mungu atakuokoa.
Sasa jambo la mwisho kabisa nataka nilikazia hapa ni moja tu, tuko mwishoni sasa. Samueli akasemaje? Akateketeza ile sadaka. Sikiliza anavyosema mstari wa 10. Soma pale mstari wa 10. Soma mstari wa 10.
It says, Now as Samuel was offering up the burnt offering, the Philistines drew near the battle against Israel. But the Lord thundered with a loud thunder upon the Philistines that day, and so confused them that they were overcome before Israel.
They were smitten before Israel. Alafu nenda mstari wa 11. 11.
And the men of Israel went out to Mizpah and pursued the Philistines and drove them back as far as below.
Nenda 12.
It says, Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen, and called out name Ebenezer, saying, This far the Lord has brought us.
Basi mshike mkono jirani yako hivi, mwambie Eben He Ezel. Rudia tena, Eben He Ezel. Hapo o support. Neno la Kiebrania linamaanisha help or support. Kwa hiyo ukiunganisha Eben He Ezel, ukiunganisha hivyo litakuwa ni a stone of help au the stone of help. Ndio maana ya Ebeneza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua maana yake nini? Maana yake nini? Mungu alimwambia hivi Samueli, Samuel, I know my people. I know my children. They are prone to forget my mercies. They are susceptible to forget my good works. Hao watu, they are subject to forget my salvation. So Samuel, take a stone, plant it on ground. It will be a polite reminder of my good mercies. It will be a polite reminder of my works. Plant it. Ndio maana Samueli akachukua lile jiwe akaliweka pale katikati ya Mizpa na Sheni, akisema kwamba hata sasa Bwana ametusaidia. Watu baadaye hata kama wangesahau, lakini wakipita katikati ya Mizpa na Sheni wangejua kwamba hapa Mungu aliwaokoa watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. A stone of help. The stone of help, kwamba hapa Mungu aliwaokoa watu wake. It will be a reminder of God's salvation. Mungu aliwahi kukuokoa. Nisikilize. Mungu aliwahi kukuokoa. Mungu aliwahi kukusaidia. Mungu aliwahi kukubeba kama vile katika mbawa za tai. Mungu aliwahi kukuchukua akakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila umesahau mtu wa Mungu. Mbona umemsahau Bwana? Leo kamekuja kajaribu kadogo, umesahau kwamba Mungu aliwahi kukuokoa. Je, huyu Mungu hawezi kukuokoa tena kama alivyokuokoa wakati ule? Ukipatwa na shida, nisikilize mtu wa Mungu, ukipatwa na shida leo, kumbuka kwamba Mungu aliwahi kukuokoa. Tatizo lako umesahau. 11:12 Ufunuo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuwa tayari, hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Yaani maana yake ni kwamba tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. You guys, tunamshinda shetani kwa neno la nini? Neno la ushuhuda ni kwamba kama Mungu aliniokoa jana, hata leo pia Mungu ataniokoa. Kama jana niliugua ugonjwa mkubwa na Mungu akaniokoa, hata leo pia Mungu yule yule aliyeniokoa jana, Mungu huyo huyo ataniokoa tena na leo.
Mungu aliyenipigania jana nikapata kazi, Mungu huyo atanipigania tena leo nitapata kazi nyingine. Mungu aliyenipigania nikapata mtoto wa kwanza, Mungu yule yule atanipatia wengine watano kama Hana. Mungu yule yule ambaye alinipigania mtihani wa darasa la 8 nikafaulu, Mungu yule atanipigania mtihani wa form 4 nitafaulu tena. Tunashinda kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Jamani, tunashinda kwa neno la ushuhuda. Tunashinda kwa ushuhuda. Tunamwambia shetani, shetani sikiliza, tuliwahi kukushinda, tutakushinda tena. Tuliwahi kukushinda, tutakushinda tena. Mwambie jirani yako, mwambie tuliwahi kumshinda shetani, tutamshinda tena. Tuliwahi kumshinda shetani, tutamshinda tena. Kwa hiyo ni Ebeneza. Haleluya. Ni Ebeneza. Tuliwahi kumshinda shetani, tutamshinda tena. Kwa hiyo tunatangaza nini? Ebeneza. Kwa maana gani? Kwamba hata sasa Bwana amefanya nini? Sio kwamba alitusaidia zamani tu. Unaposema Ebeneza unatangaza kwamba si kwamba Bwana alitusaidia zamani tu, hata sasa amefanya nini? Sio kwamba Bwana alitusaidia juzi tu, hata sasa amefanya nini? Sio kwamba alitusaidia asubuhi tu, hata sasa hivi jioni amefanya nini? Ametusaidia. Kwa hiyo tunatangaza nini? Ebeneza. Ebeneza. Maana tunashinda kwa nini? Kwa ushuhuda. Tunashinda kwa ushuhuda. Kwa hiyo usije ukaacha kabisa shuhuda. Hebu anza kukumbuka Mungu alikuokoa wapi. Hebu kumbuka Mungu alikuokoa wapi. Baba yangu alipofariki nilikuwa mdogo, nilikuwa na miaka 11. When my father died, I was just 11. Just 11. My mom was a housewife. Sawa sawa, hakuwa na kazi yote. A housewife. Wakati baba anafariki, mama yangu alikuwa na miaka 36. Only 36. Na mimi nampongeza sana mama yangu. Maana hakuolewa tena. Angeolewaje? Hao watoto sita unawapeleka wapi? Sio kwamba mama, maana ndo alikuwa kwenye middle age. Alikuwa kwenye middle age, lakini mama hakuolewa tena. Sio kwamba wanaume walikuwa wapo na mamangu ni mzuri. Walikuwepo, lakini mama alikataa. Alisema mimi nitabaki na wanangu. And I was just 11. Sasa sikiliza. Siku moja tulikuwa tunaishi mjini, tulikuwa tujui maisha ya kijijini kabisa. Tumezaliwa mjini, tumekulia mjini, tulikuwa hatujui maisha ya kijijini kabisa. Kama hivi mnavyoishi Nairobi. Hatujui kabisa habari yake. Japo babangu alikuwa na nyumba na shamba kijijini. Kwa hiyo lakini tuliishi mjini muda wote. Mjini muda wote. Sasa sikiliza. Ikafika siku moja, kwa sababu mama alikuwa hana kazi yoyote na baba amefariki. So hakuna pesa ya kusustain maisha ya hapo mjini. Kwa hiyo siku moja ilikuwa imebaki shilingi 200. Naposema 200 ya Tanzania, wewe unaweza usielewe kwa sababu hapa Kenya labda 200 inaweza kawa kubwa. Naposema 200 ya TZ namaanisha hivi, ngoja niangalie hapa nifanye ni convert hapa. Naposema 200 ya Tanzania ni shilingi 9 ya hapa. Unajua shilingi 9? Shilingi 9 ya hapa. Ndio tumebaki nayo ndani 200, a coin of 200, a coin of 200 ndio ilikuwa imebaki ndani. Ilikuwa na mimi niliona kabisa ilikuwa juu ya cherehani. Ilikuwa juu ya cherehani. Juu ya cherehani. Sasa ndio ilikuwa imebaki ndani tu. Hapakuwa na kitu kingine. Hapakuwa na kitu kingine. Sasa sikiliza. Sikiliza. Ile 200 na yenyewe ikaibiwa. Ile 200 nayo ikaibiwa. Kwa hiyo ndani pakabaki hakuna kitu. Sasa kilichokuwa kimebakia ni mapapai juu ya mpapai. Ndio ilikuwa imebaki. Tukayafuata yale. Tukayafuata yale. Hayo ndio yakawa breakfast. Lakini baada ya hapo tunafanyaje? Mama anawaza hakuna chochote kile. Ilipofika mida kama ya saa 1 hivi usiku, saa 1 usiku, wadogo zangu na dada zangu walikuwa wako huko nje. Mama akaniita mimi. Mama akaniita mimi. Tukaenda sebuleni kwetu, in the living room. Tukapiga magoti. Mama akaomba.
Mama akaomba. Akamwambia, Bwana, sijui cha kufanya. Sijui cha kufanya. Wewe unajua, utusaidie sasa. It was a very short prayer. Very short prayer. Very short. Na mimi niko pale. I was so close to my mom. Niko pale, nimepiga magoti, tukainuka. Yaani ile tunainuka kutoka hapo magotini, tunakwenda mlangoni, hapo tukasikia hodi, mtu anagonga hodi, anakuja nyumbani. Kwa mimi nikatoka nikamwacha yule mtu na mama wakaenda sebuleni kuzungumza. Yule mtu alikuwa ametuletea hela. Akaenda akafanya akaenda kununua groceries, alafu jioni hiyo tukawa na sherehe sasa. You guys, hapo nikaanza kumuona Mungu akijibu nini? Maombi. Nikiwa mdogo 11 years nikaanza kujua kumbe kuna Mungu, nikipiga magoti huwa anajibu. Sasa siku moja nikawa nimesoma, nimekwenda form 1 mpaka form 4, nikafaulu, nikaenda mpaka high school. Kule kwetu high school ni form 5 na form 6 ndio high school. Alafu nikachaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na nilikuwa na qualify kabisa kupata mkopo wa serikali, lakini sikupata mkopo. Ile semester ya kwanza nilisoma kwa shida, nilisoma kwa shida kweli kweli, kusoma kwa shida sana. Lakini nataka nikwambie, maombi yakatokea, nikaenda nikamwambia Bwana, nilipokuwa mdogo kule uliwahi kutuletea hela, na sasa hivi mimi ukinisomesha nikamaliza vizuri, mimi nitakutumikia. Nikaweka nadhiri katika box. In 2 weeks time yalikuja majina 13 na la kwangu ni la 6, nikapata mkopo wa 90%. Sikiliza, tunashinda kwa ushuhuda. Mungu aliyetuletea hela nikiwa mdogo ndiye Mungu atakayeniletea hela nikiwa mkubwa hivi hivi. Ni Mungu yule yule. Mungu ambaye alikupatia kazi awali ni Mungu atakayekupatia kazi sasa. Mungu aliyekuponya ukiwa mdogo haukufa ndio Mungu yule yule ambaye atakuponya ukiwa mkubwa hivi hivi, hautakufa bali utaishi, anasema Daudi. Haleluya! Ni Mungu yule yule. Tunashinda kwa ushuhuda. Jioni ya leo, kumbuka ni kitu gani ambacho Mungu aliwahi kukutendea. Kuna kitu Mungu aliwahi kukufanyia. Kuna kitu Mungu aliwahi kufanya. Kumbuka hicho kitu. Ukikikumbuka hicho kitu ndio ushindi wako leo. Wewe kumbuka, kama ulikuwa ufe hospitali, Mungu akakushindia ukatoka, hata uelewi ulitokaje. Maana kile kitanda ulicholalia wewe pale, kuna wengine walilala pale pale wakafa. Na wengine tena uliwaona kabisa kwa macho yako wamekufa. Lakini wewe ulitoka mzima hospitali ukatoka, wala si kwa sababu madaktari walikutibu, ila unajua kabisa hapa ni mkono wa Bwana ndio ulifanya. Sasa kama unakumbuka hicho kitu, jioni hii ya leo ndio ushindi wako. Kama kuna tatizo lipo sasa hivi, mwambie Bwana, mbona uliwahi kunishindia kule? Hata sasa Mungu anaweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu ni Ebeneza. Sababu ni Ebeneza. Sasa kumbuka, tunakwenda kwenye maombi. Yaani tunakwenda kwenye maombi, lakini hebu kumbuka. Kumbuka, hebu just remember ni kitu gani Bwana aliwahi kukufanyia mahali fulani. Inawezekana ulikuwa kama Hana. Ulikuwa kama Hana. Hukuwa na mtoto. Lakini leo tunazungumza habari gani? Tunazungumza habari gani? Mungu alikupa watoto. Sasa limetokea tena jingine. Limetokea tatizo jingine tena. Mwambie Bwana hivi, Bwana, kama uliweza kunipa watoto, leo tena utafanya. Na unamwambia shetani, unamwambia Bwana aliwahi kunipa mimi. Bwana aliwahi kufanikisha. Mwambie shetani, Bwana aliwahi kunifanikisha, atafanikisha tena leo. Inawezekana wewe sasa hivi labda huna kazi, unapata wakati mgumu kabisa wa maisha, lakini mwambie Bwana, kama uliruhusu nizaliwe, utanipa kazi. Uweze kuruhusu nizaliwe alafu nije nichekwe duniani. No! Mwambie Bwana, utanipa kazi kwa sababu uliruhusu niwe hai. Yaani nataka nikwambie ushuhuda wako ndio wokovu wako, ndio ushindi wako. Kumbuka tunapoenda kuomba. Kumbuka tunapoenda kuomba. Nakupa tu dakika moja. Jaribu kumbuka, jaribu kumbuka. Na ukishakumbuka kama kuna kitu kiko hapo, mshuhudie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, uliniokoa wakati ule, utaniokoa na sasa. Kumbuka. Kama umeshakumbuka, hata usiniambie chochote. Wewe kama umeshakumbuka, simama.
Kama umeshakumbuka simama. Kama kuna kitu Bwana alikufanyia na unakikumbuka sasa, wewe simama. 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 Kwa sababu kumbuka tuna somo la leo tulikuwa tunaangazia au tuna refocus on God's what? Power. We are refocusing on God's power. Hapo. Hapo. Basi. Inaonekana kila mmoja Mungu alishakufanyia kitu. Sasa kwa kuwa Mungu alishakufanyia kitu, tunapoenda kuomba, omba mwenyewe kimya kimya. Omba mwenyewe kabisa, mwenyewe kimya kimya. Mwambie Bwana, Bwana utaniokoa tena. Ongea naye kabisa, ongea naye tu, ongea kama rafiki yako kabisa, mwambie Bwana utaniokoa tena. Tuombe. Tuombe. Wakati napokwenda kuomba, tuimbe wimbo huo Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kumita ani wako kabisa tangu leo. Baba mtakatifu na Mungu wa mbinguni, Mungu muumbaji mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, jioni hii ya leo tunakuinulia sifa na shukurani, e Mungu wa mbinguni. Heshima, mamlaka na adhama ni vyako, e Mungu. Asante kwa sababu umetukubali sisi watoto wako. Asante kwa sababu umetuketisha miguuni pako tuutazame uso wako wa upendo. Asante Bwana jioni ya leo kwa sababu umetufundisha neno lako. Kwa hivyo Bwana, tusamehe dhambi na makosa yetu tuliyokutenda, ukatusafishe kwa hisopo, dhambi zetu zisafike, tuondoke hapa tukiwa wapya. Lakini Kristo wa rehema yote, yako mambo yanayotusonga, kila mtu amekwambia katika moyo wake, amezungumza nawe jioni ya leo. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, wewe Mungu ambaye uliwaokoa wana wa Israeli zamani, utuokoe na wana wa Israeli wa zama hizi sasa. Kama Bwana ulituokoa zamani, tuokoe na leo. Kama uliruhusu tukazaliwa, Bwana usiruhusu tuaibike. Kama Bwana uliwahi kuruhusu ukatuponya magonjwa na yamekuja tena, Bwana ninakusihi kwa namna pekee tuponye tena, maana wewe ni Ebeneza, ni Mungu unayetusaidia. Haujatusaidia jana tu, utatusaidia na leo tena, maana wewe ni Ebeneza. Bwana, watoto wako wameomba, wamekwambia. Sasa tuseme nini? Katutendee Bwana kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Amina. Jamani, tuseme Ebeneza. Ebeneza. Bwana awabariki sana.
Mungu akubariki sana. Kati yetu tuko na pastor, ningependa tu atusalimie ili kiwa na jambo.
Wapenzi wa Bwana wasalimu, hamjambo. Bwana ni mwema. Tunasemaje kwa mtumishi wa Bwana?
Amen.
Mungu aendelee kumtumia zaidi tunapoendelea kubarikiwa.
Amen. Amen.
Hata mimi nimebarikiwa zaidi na zaidi. Nimejaribu kutafakari, hakika Bwana wetu ni Ebeneza.
Amen.
Jameni, tuendelee, naona wakati huu tuko wengi, tuendelee kuita marafiki zetu katika mkutano huu wa kipekee. Vile ambao amechaniona tumekuwa na TMIs ambazo zinaendelea. Leo nikasema nitahudhuria hapa ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. TMI zetu zinaendelea. Tunapoendelea kuomba, tuombee watumishi wa Bwana, Mungu awatumie ili tuweze kupata neno hili tusongeze karibu na Mungu wetu. Amini, Mungu anatenda. Mungu awabariki sana.
Asante sana pastor. Tunashukuru sana. Just a quick one. On Sabbath, we will worship at the Nurses Complex after worship hapa. Na tunaomba wanakwaya tukutane briefly after this meeting is over. Other than that, Mungu awabariki sana. Kesho we are planning to be there at the Nurses Complex, so we'll give you the logistics. Ukienda through, tutaenda pale ndio to set up tuone vile itakuwa. So, but we'll communicate kwa wall, so you'll be online. Maybe usikuja hapo ukose watu ama uende huko ukose watu. But we are planning to worship there kesho jioni. So if all goes well, we'll worship there. If not, we'll worship here in the evening. Mungu abariki sana. Tusimame kwa sala. Tusimame. Naomba tusimame. Tuseme, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Asante, Mungu abariki.
Amen.
So kwaya kuja hapa haraka haraka kidogo tu, tunataka kuona quickly.